Kwa majina ni Owen Comedian. Mimi nasema hivi, nataka niingie kwa mada ya leo, kitu nimeona. Nataka nimwambie CS Jacob Fikirini. Fikirini, chenye ulifanya, ulifanya kitu mbaya. Huwezi kuwa wewe ni a leader alafu nakubali bodyguard wako anapiga mtu risasi na anaua tu hivyo. CS Fikirini, mambo yenye ilifanyika ni mambo mbaya kabisa, na mimi naomba serikali ya William Samoei Ruto, His Excellency William Samoei Ruto aingilie hii maneno na atume DCI, atume DCI. Akishatuma DCI wafanye investigation tujue ni nini iliua Cecily Opiyo. Huyu Opiyo aliuliwa kwa nini na mbona aliuliwa? CS Fikirini, ulifanya makosa. Hata hiyo docket mahali huko sahi hapo mahali unafanya kazi ni former Prime Minister the late Raila Amolo Odinga ndio alikuweka, akaongea na William Samoei Ruto akakupea kazi. Sasa mambo yenye ulifanya ni mambo mbaya na tunakemea hiyo mambo, sio mambo mazuri hata kidogo. Huwezi huwa mtoto wa mtu alafu useme ati mara sijui huu, mara utasimama na familia, mara sijui nini. You cannot bring back the life of that guy, but let the justice prevail. Opiyo alipigwa risasi, anaitwa Cecily Opiyo alipigwa risasi na chenye CS Fikirini alifanya kitu mbaya, na yeye na bodyguard wake wanafaa washikwe wawekwe ndani, na ndio investigation iendelee kufanyika. Walifanya mambo mbaya sana, vijana wadogo sana kutoka kwa Luo community, wengi wao wamepigwa risasi na wameuliwa vita njia ya siasa, na sio mzuri. Vijana wanapoteza maisha yao juu hakuna kazi hapa Kenya, watu wamekosa kazi, wako na mashida mingi. Hata huu mmeua huyu, hakuna kitu ako nayo, huyo pia mmeua, hakuna kitu ako nayo, na umeacha familia heartbroken. Ni kitu mbaya, nimekemea. Mimi kama wewe comedian, mimi naomba serikali ya William Samoei Ruto, naomba serikali ya William Samoei Ruto ashike CS Fikirini.